Simba dhidi ya Mashujaa kule Kigoma. Mashujaa na mbwembwe kweli kweli, wanakuambia tunamtaka Simba tuje tumwadabishe hapa, kwa sababu kwa historia yao kwamba wanaonyesha walishawahi kumfunga Simba huko Kigoma. Lakini leo utakuwa mchezo aina gani kwa Simba? Utakuwa mchezo mgumu kiasi gani kwa Simba, au Simba watakuwa na mchezo wa aina gani kwao?
Mashujaa ni timu haina tofauti kama Kagera, haina tofauti kama Mtibwa, haina tofauti kama na timu zingine zote. Lakini katika timu zinazochipukia, zinazokuja kidogo kwa kasi na zinaonyesha upinzani, ikiwemo Mashujaa ipo, Kagera, Mtibwa, Dodoma, sijui ni timu ambazo zinazokaa na timu kubwa kwenye mashindano, basi wanahitaji kuonyesha kwamba wapo katika uzaidi fulani na wao kama kuna kitu wanachokitafuta. Kwa hiyo mechi ya leo nikirudi katika klabu ya Simba, ni klabu kubwa kwanza, lazima heshima tuipe, lakini pia kuwini, mimi natoa asilimia 55 na wakabidhi Simba kutokana na ukubwa wa timu, lakini ukirudi katika ule quality asilimia 50 kwa 50, maanake Mashujaa ni vijana vijana na ni watu wenye kukimbia.
Pale Simba kuna wazee.
No, lazima tuwe tunaongelea ule quality wa mpira. Tuongelee quality wa mpira kwamba Simba sio kwamba ni wazee, hata kama wapo wazee akina John Bocco, hakuna mtu ambaye kuweza kufanisha kule. Wapo akina Saido Ntibazonkiza, hakuna kumfanisha kule kiumri, namba ambazo zilizofanya nini zilizokwenda. Lakini naizungumzia Mashujaa, aina ya wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji ambao wenye uwezo wa kukimbia dakika 90 high speed. Lakini kimwangalia kwa Saido sio mtu wa kukimbia kwa mazingira hayo. Lazima tuanze submission au tumchezeshe mchezo wa counter attack. Lakini katika pitch review high hawapo, ila ikiwa katika review long ndio anawin Simba. Lakini kwamba Mashujaa rekodi wanayo kuondoa Simba kwenye mashindano ya Federation msimu uliopita, ambaye kama miaka mitatu, na bado wana ule uhitaji wa uhamu wa kujua kwamba hawa sasa tumeshawahi kuondoa, lakini tupo kwenye ligi tupate pointi 3. Uwezo wanao na kimpira inawezekana dakika 90. Lakini tukirudi katika ile hali ya ubora, uquality wa klabu, ukubwa, wigo wa mashabiki, umeelewa? Kwa sababu nikizungumzia Simba, Yanga ndio timu kubwa Tanzania zenye wigo mpana wa mashabiki na wanaweza wakafanya chochote wanapokuwa uwanjani. Kwa maana hiyo mechi ya leo ya Simba dhidi ya Mashujaa ni mpira mzuri, utakuwa wenye nguvu, lakini natarajia huu mpira mimi natoa max, wanaweza wakaenda kwenye suluhu, iwe ya magoli aidha ya kutokufungana na kwenda kwenye suluhu, kwa sababu vijana mpira wanauweza na wanaocheza mpira vizuri na mbio wanazijua. Lakini kiangalia formasi ya Simba, timu ilipotokea national team, lakini pia imekaa zaidi ya mwezi, yawezekana ya kaudi yale
Mashujaa pia wamekaa.
Wamekaa, lakini kukaa kwa Mashujaa tofauti na ukaji wa Simba. Wali Mashujaa nakumbuka kuna vijimechi vidogo vidogo wamevicheza sana pale katikati, vilikuwa kimya kimya. Mimi nilikuwa nafuatia Mashujaa vizuri tu, kwamba walikuwa na mechi zao zile ndogo ndogo za kirafiki na wameziwini vizuri, wakicheza vizuri. Kwa maana hiyo Simba ina kazi kidogo, manake watulie, watulize timu, wacheze na striker zao, viungo wakabe vizuri, defender ziwe zenye macho na wakae kwenye njia, lakini pia wawe wepesi wa high speed. Wakiwa long, Mashujaa wana mbio na Mashujaa wanafungaji, sio kwamba wanafungaji wazuri. Kwa maana hiyo katika maeneo hayo Simba lazima ikae katika ile understand ya kuangalia kwamba nini kinachokuja kutoka kwa Mashujaa, kwamba Mashujaa wale wanachotegemea ule mmoja wa kucheza kitimu na mbio, hamna, ndo silaha yao.
Umemuona, umeangalia mechi ya Tembo, umemwona mtu anaitwa Pa Omar Jobe, lakini pia Kobla, yule Kobla, yes. Unahisi hao wawili, nilisikia maoni ya watu wakisema kwamba yule Kobla ni mzito, bado hajikai katika position nzuri, lakini tukimzungumzia Pa Omar Jobe ni mtu ambaye Fred Kobla anaitwa, lakini Pa Omar Jobe yeye mwenyewe anaonekana kwamba ni mwepesi, anaweza kukaa katika mazingira sahihi na akaweza kuipatia ushindi Simba au akaipatia wakasahau maumivu ya Jean Baleke na Moses Phiri. Unahisi kwa tathmini yako wewe, kwa dakika ambazo umewaona pale katika mchezo wa Tembo, hao wawili wana mchango gani kwa Simba?
Nikizungumzia mpira naongelea vitu vile kwa haraka haraka.
Kwa wachezaji waliotolewa John Baleke na Moses Phiri, lakini maingizo Cobra pamoja na huyu kimizani ya kimpira bado zile pisi mbili tulizozitoa zipo juu. Kimizani ya kimipira hizi pisi tulizozitoa Baleke, Moses Phiri wapo juu mno mno, lakini tunakuja uquality wa klabu na aina ya huyu mchezaji. Hawa wachezaji mimi nasema kimaoni, kwa sababu ndio wachezaji wa Simba, tuwape subira, lakini tuwaamini. Tuwape muda, lakini tuwaamini, tusiwaweke benchi. Wakikaa benchi wataendelea kupotea. Maanake tunapowaamini wakienda kila mechi wakiwa wanaanza, maanake wajiamini kwamba sisi tupo miongoni mwa first 11 ya klabu ya Simba Sports. Lakini pia wa mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Simba wanauhitaji vitu kutoka miguuni mwetu, kutoka kwenye miongoni mwa hii brand ya Simba Tanzania, basi watakwenda katika uwezo kidogo, wanaweza kafikia katika kalba ya kuwakamata wale wachezaji ambao waliondolewa. Lakini kama tutakwenda kuangalia na makosa yao wale walioyafanya, mfano Cobra ni mzito, ni sahihi, lakini Cobra kuna maeneo hajapewa ushirikiano. Cobra alicheza namba 9 lakini akaama akaenda kucheza kama winga, akaama akarudi kama kwenye namba 10. Mote mle alikuwa anatafuta mipira ya ushirikiano. Lakini nani anaotoa ushirikiano? Ni Saido Ntibazonkiza. Lakini Saido hakumpa ushirikiano Cobra. Sijui umeelewa. Lakini pia Cobra ni mchezaji anayejua kwenda kukaa kwenye possession endapo mpira utafikia kwenye wall ball namba 8. Ila namba 8 je, anaye uwezo, mwenye uwezo wa kuirisha timu? Mtu mwenye kumwangalia Cobra? Sijui umeelewa. Hakuna mtu ana hiyo. Na nicho mwenye hiyo pale hakuna mwingine, ni Chama peke yake. Sasa mimi wigo wangu kumwangalia Cobra, uwepo wa Chama. Anapokuwa Chama katika pitch na yule Cobra akiwepo, sasa nataka kuangalia uhodari wa Cobra kwa mipira inayotoka kwa Chama, na zile ndo pasi za mwisho, na huyu nikimwangalia possession anazijua. Lakini kwa hawa wengine akina Saido, Saido sio mtu wa kutoa pasi ya mwisho, na Saido ni mtu aliyojaliwa na tamaa ya kutaka kufunga, sababu Saido ana uhitaji wa kufunga. Kumbe hajui kwamba mwenye kazi ya kufunga ni strikers, yule ambaye anayokaa kwenye namba 10, kwenye namba 9. Lakini huyu yupo kwenye namba 10, lakini possession yake yeye ndiyo mwenye kutoa pasi ya mwisho, japokuwa na kufunga, lakini alitakiwa atoe kwanza 2 3, aone striker leo haiko sawa, ndio aende akafunge yeye. Lakini hafanyi hivyo. Katika anaweza akatoa pasi, tena pasi yenyewe sio pasi ya upendo, akatoa ile pasi ili mradi ajue kwamba mimi nimetoa nini pasi. Sasa tunahitaji pasi za mwisho kama za Chama.
Chama leo ameomba msamaha kwa klabu ya Simba, kama umeona taarifa kwa umma. Chama kaomba msamaha Simba, na hapo umesema mtu kama Cobra akimpata mtu kama Chama wa kucheza naye basi tutaona makali yake zaidi. Je, leo Chama akianza na Cobra naye akaanza, yaani ushirikiano wao sawa ukawa uko pale, unahisi nini kitatokea katika klabu ya Simba?
Kwanza kwa sababu yamekuja mawili, uwepo wa Chama uwanjani na Cobra, lakini kuna msamaha wa Chama dhidi ya Simba Sports. Msamaha Chama ameomba kwa kosa gani? Upi aliofanya? Hamna hicho kitu kwenye press ya Chama haipo hiyo, kwamba kwa sababu kuomba kwa mchezaji tungeona kwenye press yake kwamba naomba radhi, naomba klabu. Na kawaida mchezaji anapoomba basi kuna kwaga hakuna uficho. Lomze ya mchezaji tofauti na klabu. Huu ni usanii wa viongozi wetu kutuletea siasa kwenye mipira, na hii ndio mara nyingi tunasemaga kwamba tunakwamishwa na viongozi waliokuwa wenye chembe ya siasa wakapeleka kwenye mpira. Na haya mambo ndo mara nyingi naongeaga hadi kwenye mashindano ya timu za AFCON, national team tunapeleka siasa. Leo wanatuambia Chama, na hii sio mara ya kwanza hii. Uwepo wa Chama karibu mara, naweza kasema karibu mara tatu mara nne, kwamba inapotokea zengo la viongozi vya kutokuwa na uwezo wa kuongoza klabu, basi wachezaji wanaposema kwamba tunahitaji haki za wachezaji, basi huenda kuwapa makosa, baadaye wakatengeneza losment, bwana mchezaji ameomba radhi. Maeneo gani Chama hatujaona kwenye tweet zake, hatujaona kwenye Instagram zake, hatujaona kwenye WhatsApp yake kusema kwamba naomba radhi. Wapi? Ila tumeona waraka wa klabu ya Simba kuomba Kuomba kuzungumzia kwamba taarifa kwa umma, Chama uomba msamaha. Kamuomba nani? Tukiingia kwenye Twitter ya Chama, famasi ya Chama, hamna kitu hicho. Kwa maana hiyo twende katika mazingira, twende kwenye mazingira ya ukweli kwamba neno la Chama kuomba msamaha kwangu hilo itakuwa sio la ukweli, bali ni siasa. Lakini ikirudi kwenye mpira, Chama ndiyo kiungo bora Tanzania na aliyochukua medali sio mara moja, lakini pia Chama ndiyo mtu mwenye kutoa assist za mwisho kwenye klabu ya Simba. Hakuna mchezaji yoyote anayeongoza toka uwigo wa Chama kuwepo pale, kusajiliwa kwa Simba Sports toka awali mpaka amekwenda Berkane pamoja Tuseksinda, amerudi bado ni mfalme wa assist, hakuna anayemkamata. Kwa maana hiyo natarajia Cobra alipokuwa na aina ya movement ya Cobra, basi mimi ninachokiangalia nataka nione uwigo wa Cobra na Chama wote wawepo uwanjani, ndio niangalie makali ya Cobra. Sijui umenielewa. Lakini kwamba Cobra na Saido tumeshaona kwamba kuna madhaifu ya kimpira, ya kimchezo, sio ya kiupendo, kwamba mtoaji wa pasi za mwisho anataka kwenda kufunga mwenyewe. Lazima tuzungumze mpira. Kwa maana hiyo hii tunauongelea kimpira. Kwamba neno lolote wa Chama sijaona, lakini Simba nimeona kwamba Chama aomba radhi, lakini tukiingia kwenye tweet za Chama hamna kitu hicho. Kwa hiyo tubaki na mipira yetu ya kisiasa ndani ya klabu ya Simba Sports.
Tumalizie na hili. Jobe unamuonaje? Kwa uchache kabisa tumalizie Jobe afu tufunge hili kwa leo.
Ambaye winga wa Simba.
Huyu ni winga
mpira kichwa, umeelewa? Ikenda olbo, lakini angalia cross ilivyopigwa, angalia yeye alivyokaa na mabeki, lakini alivyochomoka mabeki kwenda kuwin ule mpira. Kwa hiyo hichi hapa utakuwa umeokota kitu. Lakini mpira wa tatu katika movement ya njia 18, kuna sehemu alibalance center mbili, back mbili zipo, yeye akiwa anamiliki nini mpira, na akaja akatoa, akaomba kupewa, kapewa mtu mwingine. Kwa maana hiyo ukirudi katika neno la Joseph, mimi nasema Yanga wamesajili mtu la kwa sababu hatujamuona vizuri kwamba umempeleka muda upo katika long dakika kama 60 na kitu au 70 na kitu, umeelewa? Mimi na hamu sana wamweke yule mtu dakika 45 kipindi kizima, kiwe cha kwanza au cha pili. Lakini kingine ikiwezekana, kama itawapendeza, basi wamwamini dakika 90, tumuone sasa kwamba nini anatuletea, katuletea nini kutoka alipotoka, na ligi ya NBC atakuwa na quality upi. Lakini tunakwenda klabu bingwa Kwa maana steka mzuri anatuonyesha mwenye nguvu na ana uwiano wa kupiga mipira kichwa, anapiga mipira miguu, ni mchezaji mzuri kwa dakika chache nilizomwona uwanjani.
Tunaenda Simba leo na
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oil na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.